Kwa jina naitwa Saidi Rashidi, mmoja kati ya wagonjwa waliokuja katika huduma hii ya Maajabu 18. Leo ni siku ya tatu ambayo nimemaliza matibabu. Kiukweli najisikia afadhali tofauti na nilivyokuja. Tukiendelea hivi Mungu ataweka wepesi, na ningependa tu kuwaalika na waliopo nyumbani wasogee eneo la tukio, huduma ni nzuri, ukiwa na imani yako unapona.
Tatizo ilikuwa ni nini?
Tatizo kansa pamoja na kisukari.
Kansa na kisukari. Na umedumu navyo kwa muda gani?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Umezunguka sehemu tofauti tofauti?
Sehemu nyingi sana, nimeharibu hela nyingi sana. Lakini kwa huduma hii hapa kweli naona mafanikio.
Kweli eh? Kwa hiyo umeanza kuona mabadiliko.
Mabadiliko yapo mengi tu.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante sana.
Haya, asante.
Chochote cha kuambia ambao hawajafika bado Maajabu 18?
Wasogee tu eneo la tukio, huduma ni nzuri. Huduma ni nzuri, ukiwa na imani unapata uponyaji.
Mimi kwa jina naitwa Musa Shabani, natoka Simbo Machazo pale. Kwa jina zaidi unaweza ukanipata pale kama fundi mpasua mbao, utanipata kiurahisi sana. Nimefika toka tarehe 10 hapa na tiba nimeanza tarehe 11, na hivi leo ninapozungumza hapa ni kwamba namaliza dozi ya tatu. Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya mwili, nilikuwa nasikia mwili una uchovu sana, kwa sina hamu ya kula, lakini mpaka leo hii napata tiba ya tatu, yani glasi ya tatu. Maajabu kweli nimeyaona ya Musa yako vizuri, na namshukuru Mungu sana yani.
Na ulikotoka kuna umbali wa masaa mangapi?
Kule natoka kama kilomita 20 mpaka kufika hapa kwa gari unaweza kutumia kama labda dakika 45. Lakini zaidi nilikuwa napenda tu zaidi kwa huyu Musa Maajabu, kwa sababu wengi wamesikia lakini hawakujitokeza sana. Na yeye kama yeye tulipenda kwanza huduma yake iendelee, lakini ametuambia kama atakuwa na siku 5 tu katika mkoa huu wa Kigoma hapa Ujiji Kabondo.
Sawa bwana.
Kwa sababu tunajua huduma yake inapatikana sana mara nyingi sana Dar es Salaam, lakini watu hatuna nafasi ya kwenda Dar es Salaam, uwezo unakuwa wa shida. Tulikuwa tunapenda tu kama anaweza anavyofanya labda katika huduma yake ya dua na nini, angefungua vituo ili watu waendelee kupata huduma, na kama haiwezekani labda akafungua ofisi, basi tulikuwa tunaomba atembee angalau kila mkoa, kwa sababu kuna watu ambao hawana nafasi ya uwezo wa kutembea au usafiri kufika kule, na wao Mungu amemteua kwamba awasaidie katika maradhi. Mungu amemteua awahudumie watu. Kwa hiyo tulikuwa tunampenda tu asio na kituo kimoja kama Dar es Salaam, kwa sababu kuna umbali. Kuna watu hivi tunavyoongea ni kwamba wengine wameendelea kupata habari zetu kwamba au habari zake kwamba zinaendaje, na mara nyingi sana wanataka wajue wale ambao wamekwenda kupata huduma. Kwa hiyo akisikia na yeye anawiwa sana afike ili apate huduma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana ajaribu kutembea angalau kila mkoa, asio na ofisi tu kwamba yuko Dar es Salaam apumzike pale.
Sawa, asante.
Asante sana, nashukuru.
Kwa jina naitwa Bure Mohamed Yugalila, nimetokea Kasangezi, wilaya ya Kasulu. Nimefika jana hapa, nimepata matibabu na nilikuwa nasumbuliwa na mambo mengi sana, maradhi mwilini. Mwili ulikuwa mchovu, mgongo ulikuwa unauma, mwili sasa hivi umeanza kuwa safi. Na sasa hivi niko kwenye foleni na nategemea kuingia kwenye tiba ya pili, na tiba yangu namaliza kesho.
Tatizo lako lilikuwa la muda gani?
Tatizo langu lilikuwa la muda mrefu. Muda mrefu.
Na ulijaribu kwenda sehemu tofauti tofauti?
Nimejaribu kwenda sehemu tofauti tofauti na mazingira yale mengine niliwahi kufika. Lakini
Yapi hayo? Yaseme tu.
Wakina Kalimanzira nimewahi kufika. Sio mara moja mara mbili nimewahi kufika.
Okay.
Kwa hiyo sio mbaya.
Lakini umeona kule umeshindwa.
Kule nimeshindwa, lakini naona ndugu yangu kajitahidi.
Maajabu 18.
Maajabu 18 kajitahidi.
Kwa nguvu ya Mungu.
Kwa nguvu ya Mungu. Kweli ni maji.
Haya bwana. Umbali uliokotoka ni umbali wa masaa mangapi hadi kufika hapa Kigoma?
Kwa ukitumia gari ukifika hadi hapa Kigoma ni ndani ya masaa matatu.
Kwa gari.
Kwa gari.
Na ulikuja kwa usafiri gani?
Nilikuja kwa usafiri wa baskeli.
Masaa mangapi?
Masaa 6.
Bwana.
Haya bwana. Sawa, na umeweka kambi hapa hadi siku 3 zote.
Nimeweka kambi hapa hadi siku 3 ziishe.
Haya bwana. Haya.
Yaani naona mwili wangu umekuwa mepesi kama kabua. Nimeenda kufungua kule kwenye lile liwazi la kule tunapopitaka ng'ombe kule. Yaani narudi hivi najaribu kukimbia, yaani kamwili kama kabua, yaani nakimbia hamna maumivu, hamna kabisa. Yaani nimeshangaa. Yaani kamwili kangu kama sio. Yaani kumbe nimezoea uzito, yaani nimeona kama mtu mwingine. Maajabu kabisa haya. Yaani siamini yani. Yaani naomba niendelee hivi.